Ukiona mtu amefanya kitu kizuri, ametangaza kwa gazeti, ametangaza kwa TikTok, ametangaza kwa runinga, kuna hasara alienda. Ukiona mama na baba wameketi mahali, nyumba yao inajengwa kubwa na watoto wao hawako nyumbani, mafundi ndio wako hapo, nyumba inajengwa mpaka inaisha, wako wawili na wanaishi peke yao. Usiwalaani, waulize mzee, hawa wanaojenga nyumba hii wako wapi? Watakwambia moja yuko Canada, moja yuko Amerika, moja yuko Netherlands. Ai, kwani uliwazaa wakapaa wakaenda? Moja nililimia watu shamba nikasomesha. Mwingine ni mama yao alienda akaosha nguo kwa boma la watu na akawasomesha. Mwingine nimeokolewa na anko yake na akamsomesha. Tukavumilia. Nilikuwa na shamba nyingine pale nikauza nikapeleka moja Canada. Yule alienda Canada ndiye akaja kutafuta ndugu zake na akapeleka huko nje. Kwa hivyo saa hii inaweza kukula gharama. Ukipenda kile ambacho niko nacho na madhabahu niliyojenga, basi penda mapito yangu pia katika hiyo madhabahu. Amen.
Amen.
Kila siku nasema yale niliyopitia, sidhani kama mtu atapenda, lakini hii nimefikia hapa saa hii watu wanatamani. Ningekuwa kama Pastor Gillak angalau. Lakini yale niliyopitia nikafika hapa, hakuna mtu atapenda, hakuna. Sijawahi ona pastor yeyote akipitia hiyo. Nimeangalia clips za watu, clips za huduma za watu. Hii yangu hii sijawahi ona. Amen. Wakati huo najenga madhabahu na saa hii nishaijenga. Mwanangu, ukitoka hapa nenda kazi, nenda kwa biashara, nenda kwa ndoa, nenda upenye, chochote unachotaka ubebe leo. Kuna sehemu zingine utaingia utaambiwa hatukutaki. Don't worry. Hapo hakutaki, hapo ndio utafaulu.
Amen.
Sehemu zingine utaingia na utaanza kupigwa vita, na kila siku anasema aliye na nyota anapigwa vita.
Amen.
Hapo unapigwa vita, usitoke, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
Amen.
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 Watu wengine watakuona, wataanza kukupangia mabaya na kukutukana. Usiwajibu, relax. Ukiwajibu umemwaga nje yote nyota uliobeba. Ukinyamaza utajenga star. Aliyebeba taa, aliyebeba taa, taa yake inaonekana mbali, na walioko kwa giza wanapenda giza, hawatapenda taa yako. Baba, I believe yule mchawi anayeroga miguu ya watu Kisii anajua mimi naombeanga watu miguu zao zipone, hanipendi. Ninajua aliyejenga madhabahu ya kifafa hapa Kisii hanipendi because naombea watu kifafa kiishe. Hatutakuwa marafiki because we are not sharing the same altar. Ukifika nyumbani uwe tofauti. Ukifika kazini uwe tofauti. Kilichokushinda ukitoka hapa, Yesu akushindanie kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu akupe power and authority popote unapoingia. You are unstoppable.